Uombe huo unabii wa mambo mema yaliyotabiriwa kwako. Is a season of fulfillment of prophecy, discerning times. Yes, hata ule unabii umeshawahi jitolea wewe mwenyewe. Yes, pray, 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 pray. Yes, it's a season of fulfillment of that prophecy. In the name of Jesus, despise not prophesying. Prophesy, prophesy. Yes, under the Holy Ghost. Yes, in the name of Jesus. Prophesy to your children. Prophesy to your ministry. Prophesy to your calling. Prophesy to your business. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako sasa, tuendelee na maombi. Ni Krismasi, ni season ya kumkaribia Mungu, ni season ya kufanya mapenzi ya Mungu, kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, Mathayo 1:21 inasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Praise the Lord. Praise the Lord. So this is a season of salvation. It's a season of people living for God, living in the ways of God. Praise the Lord. Yeye atawaokoa watu wake na nini? Na dhambi zao. Wakati walikuwa wanaenda kumpata Yesu, mtoto Yesu, wale wa majusi walipata kitu kinaitwa roho ya diversion, spirit of confusion. I don't know if you have prayed for your life. The things which will always come in your life to confuse you, to divert you from the purpose of God. So you need this is a season to pray. Walipokuwa wakienda kumpata mtoto Yesu, walifika mahali badala ya kwenda Bethlehem wakaingia State House. There are things which will try to please your eyes out of flesh, out of the lust of the flesh. Utaelekea kule ambako mwili unakuwa comfortable, not the spirit. Sasa hii ndiyo season ya kuomba. Kwa sababu ya nini? Ni wakati ambapo watu hawa waliingia na kwa miguu yako sasa. I want us to pray for this season. Sio season ya watu kwenda mazishi na kuzika watu, ni season ya kufurahia kuzaliwa Mwokozi. Simama kwa miguu yako, tumuinulie Bwana mikono yetu. Inua mikono yako, fungua kinywa chako sasa. Ombea watu popote pale walipo. Watakapokuwa kila, watakapokuwa kinywa, wakumbuke kumtumikia Mungu, wakumbuke kumtafuta Mungu, wakumbuke kumtenda Mungu mambo mema.
In the name of Jesus. Somebody open, cry. This is intercessor now. It's a season of intercession. It's a season of intercession. It's a season of intercession. Kuna wale ambao shetani amekusudia kushika majira haya ya Christmas. Jesus was born so that he may deliver the people from the power of sin. This is a season of holiness. This is a season of serving God. It's a season going before God, worshiping God, serving God. It's a season of serving God, not the devil. It's a season of the performance of the word of God, serving God. It's a season of glorifying God. Christmas is a season to glorify God. It's a season of serving God. Christmas, Christmas, Christmas. Christmas is a season of serving God. It's a season of glorifying God. Yes, the kingdom of God is not about eating. The kingdom of God is not about drinking, but it's righteousness, holiness, and power in the Holy Ghost. In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, we pray for your spirit, Lord. We release the preaching of the gospel. We turn the hearts of men from the devil back to God, back to Jesus. In the mighty name of Jesus. Walio na mawazo ya dhambi tunawageuza sasa kuwaelekeza katika nyumba ya Bwana. In the mighty name of Jesus. Tunageuza roho zao, geuza mawazo yao, geuza tabia zao, geuza njia zao. In the mighty name of Jesus. Inawaelekeza kwa neno lako, inawaelekeza katika njia zako ambazo ni za haki na kweli na utakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Inageuza mawazo yao, inageuza tabia zao katika jina la Yesu Kristo. The kingdom of God is not about eating and drinking. It's about righteousness and holiness. It's about power in the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus Christ. Yes, Lord. Yes, Jesus.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unaweza, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Jina lako Jehova Jireh, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu watupenda, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu Baba.
Nyunyiza damu ya Yesu, tuma neno la Kristo. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo. The blood that speaketh better things. The blood that speaketh better things. The blood that brings deliverance. There's power in the blood. There is power. The remission of sins is through the power of the blood of Jesus. The forgiveness of sins is through the power of the blood. The blood that speaks forgiveness. The blood that speaks mercy is the blood of Jesus. Pour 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 the blood of Jesus. The blood that speaks mercy. The blood that speaks mercy. The blood that speaks forgiveness. The blood does not seek revenge. Yes. Oh, sheria inasema kidole kwa kidole, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio. Lakini damu ya Yesu Kristo inatamka msamaha, inatamka rehema usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, oh yes, ninaomba mara hii tena, wape nafasi tena tunapoelekea Ngararia. Give them a chance, oh God, to return unto you, oh God. Give them another chance. Usiangamize Jehova, usiache watu wako kuangamia. Another chance to preach the gospel in Ngararia, oh God. Yes, Lord. Send us, oh God, with your power. Send us with your message, Lord. Send us with your anointing, Lord. To Ngararia, we are going with power. We are going with anointing. We are going with favor. We are going with anointing for deliverance. In the mighty name of Jesus. Kuwatoa wengi katika mikono ya shetani, kuwatoa wengi katika mikono ya dhambi, katika jina la Yesu. Mikono ya magonjwa, mikono ya mapepo, katika jina la Yesu. Inakomboa roho zao. Come out, release, release the people of God, release the people of God, release them from the power of sin, release February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. I place them under the anointing of the Holy Ghost. I place it under the power of the Holy Ghost. I place it under the power of God. In the name of Jesus, I decree and declare the guardian angels. Yes, yule malaika anayeongoza safari zangu, anayeongoza huduma hii, ninaomba Baba wa mbinguni akaachiliwe usiku wa leo, akaongoze Jehova. All my destiny connectors walioingia katika mikono ya adui, ninawakomboa. Walioingia katika nyumba ya adui, inakomboa roho zao, inakomboa miili yao, inatoa katika mikono yao, katika jina la Yesu Kristo. Inawaonyesha njia, inawaonyesha njia, inawaelekeza katika njia inawaelekea kwangu, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord, command your blessings to come to you. Command your blessings to come to you. Command your blessings to come to you. Command your blessings to come to you now. Command your blessings to come to you. Command your blessings to come to you. In the name of Jesus. Zile baraka zilizopotea njia, zipatie nyota ya kuzielekeza, zipatie malaika wa kuzielekeza, zije mpaka kwako katika jina la Yesu. Zipatie. Yes, command the angels. Use angels. Speak to the angels. Speak to the angels. Speak to the angels. Waliopotea njia, wapatie njia. Waliopotea compass, wapatie spiritual compass katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Waliotumwa kwako wakapotea njia, wapatie compass ya Roho Mtakatifu, walete katika mikono yako, walete katika M-Pesa yako, walete katika akaunti yako, walete katika kanisa lako. Yes, ninaachilia spiritual compass katika mji huu, katika kaunti ya Kiambu. I release the spiritual compass ya kuelekeza watu kanisani kule Mega Church katika jina la Yesu Kristo. Inafungulisha Disemba yote, inafungulisha Januari yote, Februari yote, May, June, July, March na April, August, September, October, November, December. Inafungua anga, inaweka compass ya kiroho, inaweka jeshi la malaika katika barabara zote kuelekeza watu kanisani, Neno Evangelism Center, in the mighty name of Jesus. Inaleta wamama, naagiza malaika kuleta kina mama, kuleta wazee, vijana na watoto, wafanya biashara, askari polisi, askari jeshi, walioajiriwa na serikali, waliojiajiri biashara wenyewe, inawaita kanisani, inawakomboa, inawafungulisha, inawaleta katika nyumba ya Bwana in the mighty name of Jesus. Kemea hiyo roho, ongea na destiny connector wako, mwambie asisikilize, asipokee ujumbe wowote, asimshawishike na maneno ya adui. In the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Amrisha aliyechukua baraka zako kuachilia. Amrisha aliyezuia kutoka katika njia yako. In the name of Jesus. Shika mateka roho ya Herode, roho ya Herode inayotafuta kuua muujiza wako. Roho ya Herode, it must die, it must die. Anayetafuta kuua mtoto, anayetafuta roho yako, anayetafuta maisha yako, anayetafuta biashara yako, anayetafuta huduma yako kuimaliza. Yes, it must disappear, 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 disappear in the name of Jesus.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Wewe ni Mungu unaweza, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Tangaza kwa anga yako, uregeshewe, uregeshewe, uregeshewe uungu, uregeshewe mali yako, uregeshewe kibali chako. Restore, restore, prophesy to your spiritual man. Uregeshewe, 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 uregeshewe chochote kilicho katika akaunti.
Katika anga yako, urejesho katika nyumba yako, urejesho katika anga yako, urejesho, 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 urejesho.
Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
In the mighty name of Jesus, we believe and we pray. Listen to this now, season of Christmas. With the birth of Jesus, there is a giving of names. The Lord God Almighty, Jesus Christ, is the Alpha and the Omega. Mahali ulikuwa umefika mwisho, huu ndio season ya kufungua ukurasa mpya. Praise the Lord. The children of Israel were waiting for their deliverer. They are waiting for their destiny connector. Hii ndio season ya kuita majina. Wherever something is born, there is a giving of a new name. You are being given a new name in the name of Jesus. The season ambayo Yesu Kristo anaitwa Jehovah Rapha. Nataka tuombe afya ya miili yetu na afya ya roho zetu. Praise the Lord. Praise the Lord. Afya ya roho zetu na afya ya miili yetu. He is Jehovah Rapha. Let that name be born. Let your God be Jehovah Rapha. Praise the Lord. Alifanyika maskini tupate kuwa tajiri. Praise the Lord. Umasikini uishe na jina la utajiri lizaliwe katika maisha yako. Praise the Lord. Forget where you are born. Jesus was born in a manger, but he did not live there. He was changed. He went to where he was supposed to go. Praise the Lord. So where you are born is not an issue. Can you declare today you are going to your destiny? Inua mikono yako mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, I'm going to my destiny. Oh, hilo jina jipya, hilo jina jipya. Call the names of Jesus, Jehovah El Gibor, the mighty God. Let that name be born in your spirit today. Jehovah Rapha, magonjwa yote, mwambie Bwana, nimekuja kwako, umezaliwa kwangu. You are in my spirit, you are in my heart, you are in my mind, you are my Jehovah Rapha. I believe you. By the stripes of Jesus, we were healed in the name of Jesus. I'm not the temple of sickness, I'm the temple of the Holy Ghost. Yes, let that name Jehovah Rapha work for me. Let it be born in my life today. Jehovah Rapha, Jehovah Rapha, Jehovah Rapha, God my healer, who heals all my sicknesses, all my diseases. Every sickness disappear, every virus, every bacteria. I command you in the name of Jesus, pack and go. Jehovah Rapha is born in my life. Jesus is the Alpha and the Omega. Mahali nilikuwa nimefika mwisho, inaamrisha sasa ukurasa mpya. Yes, katika mjengo naamrisha new season, new season, new season, new higher level, new higher level of my life, new higher level of my ministry, new higher level of my calling, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Naombea roho yangu, no more sickness, no more spiritual sickness. Naombea mwili wangu, no more physical sickness. Every bacteria, every virus, every sickness, every disease causing organism, I rebuke in the name of Jesus. Oh yes, Jesus Christ, Son of the living God. Jehovah Rapha is born in my life. Jehovah Rapha, a new name, a name into my spirit, a name that is working in my body, a name that is working in my ministry, a name is working in my altar that I worship the Lord in the name of Jesus. Let the healing power flow from the altar. Let the healing power, let the healing power, let the healing power work. Yes, favor. I am the favor of God. I am the power of God. Yes, in the name of Jesus. I am the breakthrough of God. Where there is no door, I create a door. Where there is no breakthrough, I release breakthrough. In the mighty name of Jesus. I am a blessing to many. I am a blessing to many in the name of Jesus. Yes, the coming of the Lord Jesus. He came that he destroys all the works of the devil. I destroy all the works of the devil in the name of Jesus. I destroy every imagination of the devil, every wickedness. I destroy you. Every attack of the devil, every power of witchcraft, every power of sorcery. There is no witchcraft for the house of Israel or the house of Jacob. No sorcery shall prevail in my life, in my Kimawazo, kila uchawi wa maneno, kila uchawi wa pesa, kila uchawi wa nguo inavunja vunja by fire, by thunder, in the name of Jesus. Kila uchawi wa maneno, maneno yaliyotamkwa kinyume inayachoma na kuyavunja. Bwana Yesu amenipa kinywa na hekima ambayo watesi wangu hawataweza kupinga wala kukataa. Inaachilia makombora ya moto, kila simba aliyewachiliwa kuja katika njia yangu kuangamiza na kutesa, inavunja utawala wako. Inaachilia simba wa kabila la Yuda, jina la Yesu lililo juu ya majina yote, inavunja vunja ngome za ibilisi, inavunja vunja utawala wa uchawi in the mighty name of Jesus, by fire,